Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Sema kwamba haya yote ambayo yanafanywa na Dr. John Pombe Magufuli ambayo yote tunayafurahia, basi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutengeneze sheria ambayo itaweza kuyasimamia miradi yote hii ambayo imeendelezwa, tutunge sheria ya kuweza kuifunga. Lakini nikaenda mbele zaidi kwamba tutanue wigo wetu wa kuweza kuwa na mipango ya miaka 50, mipango ya miaka 100 na kuwa na vitu ambavyo ni interest ya taifa hili, kwamba kwa namna yoyote, kwa kiongozi yoyote atakayekuja aweze kuyatekeleza bila kuyapindisha, ili yale yote ambayo yalikuwa yamepangwa na serikali yakaweze kutokea na Watanzania wakafurahie kuwa na Dr. John Pombe Magufuli na maono yake yakaweza kutekelezwa na kiongozi yoyote atakayefuatia baada ya yeye kuondoka.
Unaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa msikivu, lakini alikuwa mnyenyekevu, lakini alikuwa anachukia sana uongo na uzembe. Kwa hilo ametuachia misingi ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii.
Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi aliyekuwa mahiri katika taarifa zake. Anaposema jambo lina ukweli, haogopi na ni mtu aliyekuwa anajiamini. Kwetu sisi wa Tanzania tumempoteza mtu mahiri sana katika taifa letu. Kwa kipindi alichoshika madaraka tangu mwaka 2015 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametekeleza miradi mbalimbali kwa kasi kubwa kwa nchi nzima.
Naitwa Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita. Niko hapa pamoja na waombolezaji wenzangu. Tunahitimisha historia ya safari kubwa ya kiongozi wa Afrika, shujaa wa kizazi hiki, kiongozi wa viongozi wa mageuzi, kiongozi aliyeleta harufu mpya na harufu nzuri ya manukato ya uongozi uliotukuka katika dunia, uongozi ambao umekuwa ni adimu kwa vizazi vingi. Tumekuwa na uongozi wa watu wasiojituma, tumezoea uongozi wa kimabavu, tumezoea uongozi unaosahau makundi maalum, watu wenye ulemavu, akina mama, maskini, wajasiriamali, wagonjwa, watu mbalimbali wasiokuwa na sauti. Lakini tumekuwa na kiongozi ambaye sasa kifo chake kimeibua mshtuko mkubwa kwa jamii hii aliyoigusa. Waliolia tunawafahamu. Waliolia hawajatoka kwenye nyumba za kifalme wala kwenye nyumba za viongozi wakuu. Waliolia wametoka barabarani, kwenye vitongoji, watu wenye makazi duni, watu wenye maisha duni, watu wanaohangaika na mkate wa kila siku, ambapo kiongozi huyu ndio alikuwa sauti yao.
Jina langu ninaitwa Erasto Yohana Sima, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi. Tuko hapa Chato leo kwa ajili ya swala kubwa sana hili la kihistoria la kuja kushiriki mazishi ya aliyekuwa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Magufuli. Kwa kweli tunapata huzuni sana sana toka msiba huu umetokea tarehe 17 mwezi huu wa tatu. Tumekuwa bado tukijiuliza sana sana jinsi ambavyo hatuamini kwamba ameshaondoka. Tulikuwa na mwenyekiti ambaye kwa kweli alikuwa ni mtetezi sana wa wanyonge, mtetezi wa jumuiya zote, mlezi wa jumuiya zote, amekuwa akitusaidia sana sana katika majukumu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kama ndio chama ambacho kina jumuiya zote zitatu, tumekuwa tukipata msaada wa karibu sana kwake, na mara kwa mara katika shida zetu, katika mafanikio yetu, changamoto zetu, tulikuwa tukimshirikisha. Na yeye hata bila kupitia kwenye vikao, mara kwa mara amekuwa akipiga simu kutuuliza tunaendeleaje, tunashauriana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna majonzi, tuna majonzi kwa maana ya kwamba tumepoteza mtu ambaye tulikuwa tukimtegemea sana sana kwa kweli. Lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu hatuna jinsi. Lakini pia kwa nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nimeshakuwa mkuu wa wilaya huko nyuma, ninajua nafasi ya rais, ninajua majukumu yake, ninajua ugumu wa kazi hiyo, lakini yeye aliweza kuifanya kwa uadilifu mkubwa sana. Najua jinsi ambavyo na haki za kimsingi alizonazo yeye, lakini hakuweza kuzifuatilia zile, zaidi ya yeye kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki yake, uchumi wa Tanzania unakuwa kwa faida ya watu wote. Kwa kweli amekuwa msaada sana. Kwenye swala zima la kiafya, tunaona jinsi ambavyo kwa kweli mpaka sasa ni kama miujiza. Vituo vya afya, zahanati, hospitali kubwa sana, na hata huduma tunazozipata hospitalini kwa kweli zinaakisi kazi aliyoifanya yeye. Zamani unaweza ukafika asubuhi mpaka jioni usipate huduma hospitali, lakini kwa sasa ukifika tu unatafutwa, wewe umemwona daktari, umemwona mhudumu gani, unapata huduma. Hiyo ni picha tu jinsi ambavyo ameyafanya mengi sana. Na hata katika barabara tunazopita, katika swala zima la miundombinu, tukipita ukiangalia tu unamwona Magufuli. Yaani kesho tunamzika Magufuli.
Yaani ni mwili wake tu tunamzika, lakini uwepo wake kwa kweli utadumu sana sana katika maisha yetu. Vingi tunaviona ambavyo vinafanyika, ambavyo yeye amevifanya na amefikisha hapa. Leo tunakuja kumzika Chato, kwa maana ya kesho watu watakuja kwa ndege, watashuka hapa hapa Chato, watakuja kwa usafiri wa magari bila vumbi yote mpaka hapa Chato. Chato kuna kalika na huko Geita kote, huko Mwanza kote watu wanakuja wakiwa na wanakuja katika mazingira ambayo kwa kweli wameweza kufika.
Asante kwa kutazama OSTV.